Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel, they call me Talent, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kupa trick moja ambayo ni muhimu sana katika kukusaidia kupata quality ya vocal zako. Unajua pale msanii anapokuwa naimba huwaga kuna ile midomo, ile mambo ya kumeza meza mate na ile. Sasa zile zinakuwa ni nyingi sana, lakini pia zile huwezi kuziondoa kwa kutumia waves ama plugins zingine, lakini pia ni ngumu pia kuzisikia. Yeah, lakini pia zile pale bana zinasababisha vocal isishindwe kutulia katika mixing. Unajua unapotaka kumix vocal, kitu cha kwanza lazima kwanza uisafishe na kuifanya iwe clear and clean. Then baada hapo ndio unaweza kufanya masuala mengine ya compression, reverb na delay. Lakini wengi mnakimbilia kwenye compression, reverb na delay before hamjafix matatizo ya sauti, ili kuhakikisha kwamba sauti yenyewe peke yake inakuwa ina vigezo vyote ambavyo vinatakiwa. So tusikilize hii demo ya hii ngoma, then baada hapo nitakwenda kuelezea au nitakwenda kuonyesha ni kitu gani unatakiwa kufanya. Let's go.
Kipi utakaga mimi sikukupaga jamani, ukaondokaga bila kuniaga mwandani. Kipi utakaga mimi sikukupaga jamani, ukaondokaga bila kuniaga wa ubani. Mimi cha ajabu kosa sijui, aliondoka mapema asubuhi, hatukuongea.
Okay, hiyo ndo demo yetu ambayo tutatumia katika kuelekezana. Sasa nini cha kufanya hapa? Tutafungua plugin moja ambayo hii hapa. So hii plugin kazi yake sasa ni kwenda kutusaidia kupunguza hizo wewe huwezi kuzisikia kwa masikio yako ya kawaida, lakini unaweza ukafanya mixing na usiridhike na matokeo ya mixing yako. Sasa matatizo ni nini? Kumbe sio kama hujui kutumia compressor ama vipi, ila ni kwamba kuna yale matatizo madogo madogo na kuwa au yazingatii. Sasa hii ina preset moja inaitwa, unakuja hapa, ina preset nyingi nyingi. Kwanza unaweza kumixia bass, drums, guitar, vitu vingi vingi sana. Lakini pia hapa kuna upande wa vocal ambako unakutana hizi preset. Sasa hapa kuna preset moja imeandikwa remove mouse clicks. Hii ukiclick hii inakuwa tayari imeshaua. Sasa sikiliza vocal yangu hapa itakavyokuwa inalia. Itakuwa nazima na kuiwasha. Okay, nitaizima kwanza.
Kipi utakaga mimi sikukupaga jamani, ukaondokaga bila kuniaga mwandani.
Naiwasha, Nazima,
Kipi utakaga mimi sikukupaga jamani, ukaondokaga bila kuniaga wa.
nawasha, Yeah, nikiwasha kuna utulivu sana unakuwa unapatikana katika vocal, japokuwa haijamixiwa, lakini kuna kitu unasikia hapa kuna kitu hapa. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi ambayo anafanya huyu bwana, nadhani ndio utanielewa vizuri.
Kipi
Umesikia hizo? Yani hizo lazima ziwepo. Sasa sikiza vizuri jinsi ambavyo zinakatwa. Yani zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Sikiliza. Ya, unasikia vitu kama maji, kama yani vitu kama maji vinakuwa kama vinamiminika. Sasa si yale yanakuwa sio maji, yanakuwa ni zile kumeza meza mate na nini nini ndio zinakuwa zinakatwa. Sasa zikikatwa zile tunakuwa tunapata high quality ya vocal ambayo ikiingia katika mixing sasa inaweza ikawa bomba zaidi.
Leti mimi huntaki, ile taa ilowashwa mezima. Kwenye penzi nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu.
Yeah, that's what's up. Nadhani mwenyewe unasikia vocal ambako imenyoka na haijamixiwa chochote. So tunapokuja kuimix hapa tunatia compressor na nini hapa.
Tuanze kwanza na EQ. Let's use the EQ hapa. Chap chap kwanza tutatumia multi bender compressor kuhakikisha tuna clear vocal yetu kwanza.
Si ndo wewe ulosema huniachi huniachi, leo umepata wenye magari mimi huntaki. Leta elo washo mezima, eti ndo hunitaki mazima, penzi limeoza limekina, kwenye penzi nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu, tapata nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu.
Hapa sasa tutaimix kidogo vocal yetu afu uone mambo jinsi ambavyo atakuwa amekwenda. Kwa hapa nimetoa zile kwa hii hapa. So baada hapo tena nimesafisha vocal yangu. So then baada hapo nitakwenda kui Q tena kwa mara ya pili. Vocal unaweza ukai-Q hata mara tatu kulingana na mwenyewe utakapokuwa unataka. Okay, let's go.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu.
Umeona hapo kuna vifilimbi na nini, so hivyo vifilimbi waga tunavikata kidogo kwa kwenda chini kidogo. Ya, kwa ajili ya kupunguza hivyo vimiruzi, sababu hivyo vimiruzi pia vinachafua sana nini vocal.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama juu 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 juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina.
So baada hapo tutapunguza kidogo high, ili tukija kuboost high mambo yawe bam bam.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, lime
So hapo baada ya hapo nitakuja kutumia de-esser. Nitatumia de-esser. Oh, nitatumia de-esser. Okay, hapa. Then hii sitaigusa, nitaiacha hivi hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu.
Yeah, okay. So baada hapo nitakuja kuicompress. Nitaicompress. Kwa hapo lazima ujue unataka nini mwenyewe, unaendaje kwa step pia. Lazima pia uwe makini kwenye hilo hapo, sawa? Nitaicompress. Tumia hii hapa. Compress actually zipo nyingi, so ni wewe mwenyewe tu. Nitai full reset, then nitaanza kucheza na peak reduction, then baada hapo nitakuja kucheza na gain sasa. Okay, let's go.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa nilizama kina.
Yeah, ngoja tuzime hizi baki kidogo hapa.
Okay, this is disturbing.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vurugu, sina sema acha nibaki bubu.
Yeah, so hapo kwenye hapa compressor ya kwanza tulikuwa tunatafuta utulivu wa vocal yetu. Yes. Yeah, utulivu wa vocal katika hiyo compressor ya kwanza. Tulikuwa tunatafuta nini? Utulivu wa vocal. So tunaweka compressor ya pili kwa ajili sasa ya kunyanyua vocal yetu sasa, kwa sababu tayari hiyo ya kwanza imeshatusaidia kupata utulivu wa vocal. Sasa tunatumia compressor ya pili ili kusudi kunyanyua sasa vocal yetu kwenda juu. Okay? Yeah, so tutatumia RVox ya hapa kwa ajili ya kuboost sauti yetu. Lakini pia hakikisha au boost too much ili kusudi upate sauti kubwa. Hapana. Kumbuka kuna mastering huko, kuna nini nini. Kuna boost katika kiwango ambacho vocal itakuwa inasikika vizuri, lakini sio sana.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vurugu, sina sema acha nibaki bubu. Tapata wakwa. Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa
Yo, so I like that. Hapa nitakachokifanya nitaitoa hii reverb.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu.
Nitaitoa hii reverb. Reverb nitakuja kuiweka kwenye group la effect huko. So hapa tutaitoa reverb. Okay, tutaacha hii distortion. Tutatoa reverb.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu.
So baada ya hapo, kwa kama unakumbuka hapa hii tumetoa zile mwa, lakini pia tukaja tena tukakata some frequency ambazo tuhitaji katika vocal yetu kwa kutumia multiband compressor. Multiband compressor maana yake ni compressor ambayo inakuwa ina compress sehemu moja tu, haicompress sehemu zote, inakuwa ina compress sehemu moja peke yake. Yaani kama unasema kama hapa na compress kwenye bass, basi ni kwenye bass tu. Kama una compress kwenye high ni high tu, kama ni kwenye mid ni mid tu, haigusi sehemu nyingine yoyote. Ndio maana multiband compressor. Kwa hiyo hii inakwenda kucompress eneo husika ambalo wewe unakuwa unalitaka. So hii nitakuja kuifundisha next time in deep zaidi, lakini leo chukua hiyo kwamba hii inakuwa ina compress sehemu ambako wewe unakuwa unataka, basi haigusi sehemu nyingine yoyote. Ndio maana multiband compressor. Baada hapo nikatumia EQ nyingine kwa ajili ya kusafisha vocal yangu, nikakata some lows na kutoa zile frequency ambazo mimi sizitaki. Baada hapo nikatumia de-esser kwa ajili ya kukata zile sibilance vocals, zile nikatoa. Baada hapo nikaja nika compress compressor ya kwanza kwa ajili ya kupata msawazo mzuri wa vocal yangu, na compressor ya pili kwa ajili ya kuleta sasa vocal yangu juu. Baada ya compressor ya kwanza kunipa msawazo mzuri wa vocal, hii nikaboost vocal yangu kidogo kama unaona hivyo. Na ambacho kinafuata hapa sasa, baada ya kuboost hivi, tunakuja kutumia tena equalizer nyingine kwa ajili ya kupata zile frequencies za shining kwa ajili ya kupata kufanya vocal yetu iweze kushine vizuri.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu.
Kwa hapa tutakwenda kutumia equalizer nyingine, lakini hapa tutatumia fresh air ya kwa ajili ya kuleta zile frequency za high ambazo tumezipoteza huko katika hizo plugins tulizokuwa tumeanza nazo. Kwa hiyo hapa tunakwenda kurudisha tena.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vurugu, sina sema acha nibaki bubu.
Yo, so I like that. Don't do too much, everything you do too much itakwenda kukuletea nini? Matatizo. So kitu cha mwisho ambacho nitakwenda kuweka hapa ni ya hapa naipenda sana ya hapa. So nitaitoa kwenye upande wa nitaacha kwenye upande wa sub kwa ajili ya kupunguza bass katika vocal yangu pia kama bado ipo, na hii stereo kwa ajili ya kugawa vocal yangu left and right. Hizo zingine zote nitazitoa. Okay, tusikilize.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vurugu.
Okay, I like that, I like that a lot.
Nadhani baada ya hapo nitakwenda kuweka group la effect sasa, ambako huku sasa nitaweka reverb na pia nitasaidi chain na kila kitu. Kwa wale ambao hamjui mambo ya kusaidi chain na nini, nitaelekezana hapa. Nitachagua preset ya very nice all, very nice all. Nitapunguza hii mpaka kwenye 3 hapa. Decay, decay ni ule mwangwi. Lakini pia nitaiside chain hapa hii reverb yangu ili pale msanii anapokuwa anaimba angalau tupate ka utulivu. Okay, let's do that. Hapa ukiwasha hichi maana yake ndio umesaidi chain mzee, okay? Yeah. Nifuatilie taratibu reverb yetu ya hapa, tutakwenda kuweka kulingana na kiwango chetu cha muziki.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema cha nibaki bubu, tapata wakwa. Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema cha nibaki bubu, tapata wakwa. Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu.
Yeah, sasa kama ambavyo unasikia vocal ina mwangwi sana kutokana na hii decay, pia tutaipunguza kidogo tena. Sasa hapa tutakwenda kucheza na side chain yetu ili kusudi reverb isituchafulie vocal yetu. Kwa hiyo hapa ukitaka side chain hapa, ukishaweka reverb yako unabonyeza tena hapa cha chini. Unaona hapa imeandikwa side chain, unabonyeza hapa afu unawasha hapa. Ukishawasha hapa unakuja kwenye kitaa kingine unabonyeza hapa. Hapo unakuwa tayari umesha side chain. Sasa unakuja kucheza na compressor yako kwamba namna gani ambavyo unataka side chain. Kwa hiyo hapa sasa hata kitu tutaisogezea karibu, yani compressor yetu iweze kuwahi kufanya kazi, lakini ichelewe kuachia. Kitendo cha kuchelewa kuachia maana yake ili reverb yetu ule mchanganyo mzima wa reverb uweze kukamilika. Kwa hiyo ikiwa ina release haraka maana yake ule mchanganyo mzuri unakuwa ukamiliki. Ikiwa ina release mbali maana yake ule mchanganyo unakuwa unakamilika vizuri. Kwa hiyo hapa hutakiwi kucompress sana ili kusudi reverb pia isipotee sana, okay? Kwa hiyo angalia mimi ninachokifanya hapa.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu.
Sasa angalia niki compress sana nini ambacho kinatokea.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu.
Umeona vocal inakuwa ni kavu kabisa. Hakuna kitu ambacho unachokuwa unakisikia, yani reverb inakuwa inafanywa compression kubwa sana.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga.
Umeona reverb ndio inakuja kwa mbali. Kwa hiyo hapa kisha hii release inakuwa mbali, lakini hata inakuwa karibu kidogo, na hii pia threshold inakuwa maeneo ya juu juu, usishushe sana chini ili kusudi isicompress sana.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema cha nibaki bubu, tapata wakwa. Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema cha nibaki bubu, tapata wakwa. Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema cha nibaki bubu, tapata wakwa. Si ndo wewe wewe ulosema huniachi huniachi, leo umepata wenye magari mimi huntaki, leta elo washo mezima, eti ndo unitaki mazima.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa ina compress lakini sio sana, lakini reverb pia unakuwa unaisikia kwa utamu zaidi. Yeah. Kwa hiyo make sure tu hii decay pia isiwe kubwa sana ili kusudi isikuchafulie vocal yako. Umeona bana? So So kitu kingine utakachokuja kucheza nako ni hapa sasa, kulingana na wewe utakavyokuwa unataka reverb yako isikike. Kwa hiyo tucheze nako hapo pia ili tupate utulivu mzuri wa reverb.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu, tapata wa kwangu mimi, si ndo wewe wewe ulosema huniachi huniachi, leo umepata wenye magari eti mimi huntaki, leta elo washo mezima, eti ndo unitaki mazima, penzi limeoza limechina, kwenye penzi niliza.
Yo, so I like that, I like that. Vitu vingine kama mwenyewe jiongeze, unaweza ukapata matokeo mazuri kabisa zaidi yangu haya. Okay. Yeah, so fanya mastering.
Nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu, tapata wa kwangu mimi, si ndo wewe wewe ulosema uniachi, leo umepata wenye magari eti mimi huntaki, leta elo washo mezima, eti ndo unitaki mazima, penzi limeoza limechina, kwenye penzi nilizama kina, penzi lilikuwa juu juu juu, wakasema umenipiga juu juu, limeisha kwa vimbwanga na vulugu, sina sema acha nibaki bubu.
Tuone inakuwaje. Hopo ndugu yangu umenielewa. Kitu ambacho kinafanya kati ya beat na vocal viumane ni reverb. So make sure unacheza vizuri na reverb yako. Ni muhimu sana kuelewa matumizi ya reverb kwa usahihi. Reverb inafanya vocal na beat vikaumana, okay? So make sure unaelewa na matumizi sahihi ya reverb. Lakini pia pata time ya kucheza nao vizuri sana, usiwe na kurupuka. Yeah, okay. Lazima uelewe mambo yanakwenda vipi. Mimi nisemeje? Sina la ziada katika video hii ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Naitwa Talent, nakumbusha kusubscribe, comment, kulike na kushare. Usichelewe mwanangu kuacha comment hapo ili mimi niandae kitu ambacho maybe wewe ungetamani mimi nikifundisha katika video inayofuata. Nikuaga au sio? Ciao, see you at the next video. Bye bye.